Alimwambia Kasongo ati Wakikuyu hawana haja na kiti, hawana haja na mtu, wako na haja na kiti. Ati huyu Riggy G akifukuzwa wiki 2 hata matanga hatapewa nafasi ya kuongea. Sasa ni mwaka 2. Riggy G anavuma havumi? Si ndio mwenye kusema Kenya? Si ndio anaongelelewa na kila mtu? Kuanzia president mpaka assistant chief. So mimi nasema nyinyi kama hamngekuwa watu wazuri, kama mlikuwa na haja na kiti yangu ya deputy president, mungeniwacha. Lakini hata nilipotolewa mumesimama na mimi na maombi. Nataka niseme asante. Nataka watu ya nyumbani niseme asante. Mimi najivunia ya kwamba ninapendwa nyumbani. Pia mumenipatia amani. Nimekuwa na wageni hapa siku 50, hamjakanyanga hapa kwa gate. Mumeniheshimu, nasema malizana na wageni, sikiza wageni. Na ndio nikasema nikimaliza kusikiza wageni niite nyinyi sasa tuongee. Si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nitoe shukurani kabisa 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 watu ya nyumbani, na niseme sasa nimekuja kuambia nyinyi serikali ya sita ndio mimi napanga nikiwa hapa Wamunyoro. Na nimuhakikishie, na mnanijua, si mnanijua? Mimi napanga na itapatikana, na hii jamaa ataenda nyumbani one way. Mimi nataka niseme, nataka kuambia nyinyi, na niko na uhakika tutafanya mkutano ingine moja hapa Wamunyoro kabla ya kwenda uchaguzi. Mkutano ya baada ya uchaguzi tutafanyia hapa Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Mathira hoi! Mathira hoi! Hii siasa nimeipanga na imepangika. Huyu Kasongo tumemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Na hana pahali ya kupitia. Mlima imeenda haijaenda. Mlima imeenda haijaenda. Hiyo Ol Kalou ilikuwa ni kijojo. Wewe Kasongo goja Mathira. Goja Mathira. Ol Kalou ni kionjo. Goja hapo Mathira utaona. Siasa ya Mlima Kenya ile kali zaidi ni ya Mathira. Na Mathira ikiamua, Nyeri imeamua, mlima imeamua. Mimi niseme huyu Kasongo kwa sababu ni mzuri, niambie nyinyi watu ya nyumbani. Alikuwa anataka Rigathi Gachagua akiwa running mate amsaidie kuwa rais. Lakini hakutaka Rigathi akuwe deputy president kwa sababu alitaka mtu mjinga, mtu pumbafu, mtu hana akili, mtu ya yesa, mtu ambaye hawezi uliza swali yeyote, mtu ambaye atamkubalia apore Kenya kama amenyamaza. Na alikuwa ameniona, lakini akajificha, akaficha makucha. Siku uliona mng'ang'ano pale at 17 hours, ilikuwa ni sinema. Alikuwa ameamua ni mimi, lakini alikuwa anataka kunihangaisha ati ndio nikuwe nikimwabudu, ati alinisaidia. Yeye mwenyewe aliita huyu Soprano akapatia yeye pesa kabla mambo ya running mate, akamwambia patia hii wabunge, wabunge wote waseme ni wewe, na ni yeye. Sasa wabunge, mimi sikuwa na habari, mimi naendelea kumtafutia kura. Alikuwa amekataliwa na kila mtu, mimi nasunguka na bebeleza wa Kikuyu na msemo wachana na Uhuru, wacha tukae na huyu. Mimi niko busy nikimsaidia, yeye ananipangia huko nyuma. So lakini alikuwa ameamua ni mimi. Hiyo ilikuwa tu ni sinema, sarakasi, anapatia Kindiki pesa, patia wabunge. Sasa mwisho akaambia Kindiki na Ichung'wah. Sasa ndio tumekuja kujua nyinyi, hii mtu sitaki, lakini ndio tufike, tunahitaji yeye, kwa sababu yeye ako na umaarufu ya kuongea na watu, ako na ulimi ya kuongea na watu, ako na bidii ya kuzunguka. Wacha tunyamaze, tumpatie. Tukishamuingiza nitapanga vile tutamtoa. Hii si maneno imefanyika ati juzi, ilipangwa hata kabla ya uchaguzi, kwa sababu alitaka mtu nongwe, mtu ambaye hakuna kitu anaweza sema, mtu ambaye ataambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sasa ndio anihangaishe, Akaambia hii Kindiki, wewe nitakupatia docket ya interior. Kazi yako sasa ni kutengeneza maripoti ya uongo kuhusu Riggy G. Wewe Ichung'wah nitakupatia leader of majority. Uhakikishe wabunge wote wako na wewe, uwatoe kwa Riggy G. So mimi nimepangiwa pale, sina habari. Kindiki naita mikutano ya usiku, napatia wajumbe pesa. Ichung'wah naita wabunge. Huyu Kasongo kukiandikanwa kama ni jeshi, anatafuta mabarua, anaita wabunge ya mlima. Anasema nyinyi wabunge ya mlima, niliambia Riggy G ampatie jeshi, amepatia nyinyi? Hapana. Anyway, msiulize, wachana na yeye, chukueni. Wabunge wakaanza kunichukia. Unaona? Anakaa ambia ma PS na ma minister, huyu Riggy G akipiga simu msichukue. Wabunge wakija kwangu tusaidie barabara, nikipiga simu haichukuliwi. Wabunge wakaanza kuona mimi ni bure. Yangu ikosa kuchukuliwa, wanakimbia kwa Kasongo, anapiga inachukuliwa. Akaanza kufuruta wabunge, akawafuruta, akawafuruta. Huyu Kindiki kila siku ni mikutano ya usiku, akipanga vile nitatolewa achukue hii kiti. Sasa pahali Kasongo aliamua lazima atufukuze ni uchaguzi wa kitu inaitwa EALA. EALA ni East African Legislative Assembly. Pale kulikuwa na viti 9. Hiyo viti 9 ikakuwa iende viti 4 kwa Azimio, viti 5 kwa Kenya Kwanza. Akapanga na Ichung'wah ati tukue na uchaguzi ndani, tuchague watu wetu 5 kabla ya kwenda bunge kupiga kura. Huyu Ichung'wah akakubaliana, mtu ya mlima Kenya awekwe na mtu kutoka Ukambani. Ichung'wah akapanga na Kasongo. Wa Kalenjin wale wabunge wakaambiwa msipigie mtu ya mlima, mpigie ile mtu ya Ukambani. Na sisi ndio wengi tumeenda pale Ikulu kwa uchaguzi. Kila mtu ameambiwa aongee. Tulikuwa na kijana anaitwa Karobia, akaongea, makofi inapigwa na hiyo Kalenjin, inapigwa pa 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 pa. Nikajua basi hakuna shida. Kura kupigwa, kuhesabiwa, Karobia ameanguka. Na kura ya watu ya mlima na ya Kalenjin is a majority. So mimi nikauliza Ichung'wah, what is this? Akajifanya ati hata yeye ameshtuka. Nikaona amefungia Kasongo jicho, kumfungia. Nikauliza Kasongo, imekuwaje tuko na viti 5? Sisi tulikupatia kura 47% ukuwe rais wa Kenya. Ati kwa viti 5 mlima haitakuwa na kiti moja. Akasema si kura imepigwa wewe Riggy G. Sasa kama kura imepigwa nataka tufanye nini? Nikamwambia rais, lakini inaonekana watu yako ulipanga jama na hao wapigie yule mwingine. Wewe unani accuse mimi? How mimi nilikuwa na kura? Nikamwambia rais, how come mtu ya mlima amepoteza? Na wajumbe ya mlima na wa Kalenjin combined we are the majority.